Ni wakati wa spoti. Timu ya taifa ya soka ya wanawake ya Homeless Football imeimarisha mazoezi yake tayari kushiriki makala ya pili ya kipute cha Bara Afrika ambacho kitafanyika Kamulu hapa jijini Nairobi tarehe 28 hadi 29 mwezi huu. Mwanaspoti Joshua Makori sasa anaangazia Homeless Football katika makala ya Jungu Kuu la Spoti Alhamisi hii.
Kandanda ya wasio na makao maarufu kama homeless football inazidi kuwa maarufu humu nchini kadri miaka inasonga.
Homeless is more of kuempower our watu wa slums. Yeah, juu there's a lot going on in the slums. Ile ya mtaa inakata for tuseme almost everyone. Hii homeless ina deal mainly na watu, acha niseme neglected. Hao wenye wako kwa slums hawa, yeah. Inawapea opportunity to express themselves.
Lakini huwa inasakatwaje?
Ya, ni kandanda ya kawaida, lakini sasa wanapunguza wachezaji wawe watatu pamoja na goalkeeper ni wachezaji wanne. So iko na a lot of intensity, a lot of transition, so wachezaji hawana muda wa kuweza kupumzika, nikimbia hapa na pale. It's a game of goals. Yeah.
Dakika ngapi?
Dakika 7, first half, second half dakika 7 tena. So kwa jumla dakika 14, lakini dakika 1 kwa kupumzika. So kwa jumla dakika 15.
Na bado kuna marefari kama kawaida?
Yeah, kama kawaida marefari wako. Uwanja measurement yake ni 22 by 16. Ndio maana unaona intensity iko high. Hauna muda wa kuweza kupumzika ama throw in ama like the normal football game. Hii ni mpira ambaye kama ni throw in maybe you just roll it. Unaona, goalkeeper hafai kuondoka kwenye square yake. Alafu pia naye mchezaji wao hafai kukanyaga line area ya goalkeeper. Akikanyaga hiyo ni foul. So iko na lot of fouls, inahitaji makini, mchezaji kuwa makini na kuwa anafikiria haraka sana.
Kenya ilishiriki makala ya mwaka 2024 ya Kombe la Dunia nchini Korea Kusini, sawa na Kombe la Afrika mjini Arusha, Tanzania.
Tulikuwa bado wageni, hatukuwa tumeelewa hii game, lakini vile tulienda Arusha alafu na Korea tuliweza kuunderstand vile game inachezwa.
Na hawa wachezaji unawatoa wapi, coach?
Tumetoa wengine Kibera, tumetoa wengine Mathare. Hii ni kitongoji duni ya Kiambio, na sio hii peke yake, kuna wale ambao wanatoka Korogocho.
Kocha mkuu wa timu ya taifa ya wanawake Evelyn Anyango anaiomba Wizara ya Spoti kuitambua kandanda ya wasio na makao.
Wakicome on board inatusaidia pia kuweza kujulikana, maana inaleta hawa watoto wa kutoka kitongoji duni waweze kusimka.
Nikidundadunda nyugani, niite mwanaspoti Joshua Makori.